Oktoba 29 imeacha historia, alama, makovu na huzuni kwa Watanzania wengi. Wengine wameachwa na majeraha na wengine wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki zao. Sasa ni namna gani ambavyo jamii, familia na mtu mmoja mmoja anaweza kupona kisaikolojia na kutokana na machafuko, hofu na majeraha ya kihisia yaliyosababishwa na maandamano na vurugu za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 hapa nchini Tanzania. Nimemwalika Dr. Chris Mauki ambaye ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hasa tunakwenda kutupia macho namna ya kujenga afya ya akili baada ya vurugu za uchaguzi. Dr., karibu sana.
Asante sana.
Tungependa kufahamu tu kwa kuanza Dokta, kwamba ni yapi maumivu ya kiakili yanayoweza kujitokeza baada ya vurugu kama hizi zilizotokea kwenye uchaguzi?
Okay, viko vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaangaliwa katika muktadha wa saikolojia na afya ya akili ambavyo vinaweza kuwa vime impact au vime athari kwa wale watu ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika na haya machafuko, whether kuhusika directly walioumia na kuumizwa wenyewe, au indirectly wale ambao ndugu zao ndio wamekutana na hiyo. Na madhara haya ya kisaikolojia yanakwenda zaidi ya maumivu ya mwili, yanakwenda zaidi kwa sababu kuna maumivu ya mwili, mtu ametoka damu, mtu ameumia, amevunjika mkono, amevunjika kidole, amevunjika kiwiko, amechanwa sijui na nini akiwa anakimbia kule, amepigwa risasi. Hayo ni madhara ya mwili, ni madhara tunasema madhara ya kibiolojia, biological impact. Lakini hizi zinakwenda beyond, zinakwenda zaidi kwenye ulimwengu wao wa saikolojia, the psychological well-being, lakini pia mental wellness yao, mental well-being yao. Sasa bahati mbaya hizi athari za pili zina uwezo wa kukaa muda mrefu hata baada ya jeraha la mwili kupona. Zina uwezo wa kukaa muda mrefu hata baada ya huyu mtu aliyekuwa hospitalini kurudi nyumbani. Zina uwezo wa kukaa muda mrefu hata baada ya waliokuwa wamewekwa ndani wasizunguke, sasa wameambiwa zungukeni, kila mtu aendelee kwenye maisha yake. Lakini zina uwezo wa kukaa. Zina uwezo wa kukaa hata baada ya baadhi ya watoto waliokuwa wanaona baadhi ya vitu na kusikiliza wazazi wao wanashia, kwa wazazi wengine wa Kitanzania hawajui madhara. Wale watoto wakaendelea kuwa wanakuwa wakubwa, lakini vile vitu bado vina. Kwa kuna uwezekano kuna baadhi ya vitu tukaendelea kuviona ambao ni impact ya haya mambo ya siku chache hata baada ya maisha kuendelea kabisa. Sasa ndio maana nasema haya madhara yanaenda zaidi ya mwili na damu na biological. Sasa baadhi ya madhara yanaweza kuona ya kisaikolojia ni kama stress au msongo wa mawazo mkubwa na wa mwendelezo kutokana na let's say watu kukaa ndani muda mrefu, watu kushindwa kuwasiliana, watu kupoteza ndugu zao, watu kushindwa kujua nini kinaendelea, stress. Lakini namba mbili inawezekana pia ikawa depression, yani sonona, ambayo inafanya mtu akawa na hofu katika hali ambayo akaogopa kuwa na watu, akaogopa kuwa na kujiassociate na watu wengine, akaanza kujidisconnect, akaanza kufeel huzuni. Kunafahamu kuna huzuni inatokea kwa sababu ya kitu kilichotokea ambayo kibinadamu tunategemea itaisha mapema. Sasa inapoanza kuendelea zaidi ya ukawaida, huyu mtu anaweza kwenda kwenye nini? Kwenye depression. Na bahati mbaya sana watu wengi wanakwenda kwenye depression, tafiti zinaonyesha 65% yao wana uwezo wa kuanza kuwaza kujiondoa maisha. Sasa unakuja kuona baadaye tunaweza tukaona tatizo la kuongezeka kwa watu kujiua kwa mfano, alafu tukasema usifikiri kwamba ina connect, kumbe ni mtu alipitia depression kutokana na haya matukio. Lakini impact nyingine ya kisaikolojia ni trauma. Trauma ni majeraha ya kihisia yanayotokana na mtu kushuhudia, kuona, kusikia kitu ambacho kiliumiza moyo wake, kiliumiza hisia zake, alafu kikakwaruza zile hisia zikaacha makovu. Sasa mtu anajijuaje kwamba anakuja? Sasa huyu mtu mwenye trauma, kile kitu alichokiona kinamsumbua sana, alafu kinakuja kuisha. Sasa unajijuaje una trauma? Inapokuja kutokea kitu kinachofanana na kile. Kwa mfano, mtu amepata trauma ya kusikia risasi au mabomu, alafu mabomu yakuisha, hakuna risasi, maisha yanaendelea. Anakuja kusikia kitu kimeanguka, ana panic, anaanza kupiga kelele. Kumbe huyu mtu tatizo sio kile kitu kilichoanguka au sio ile sauti, au akasikia hii pikipiki anapopita anafanya pa pa, anaogopa. Kumbe issue si sauti, ile sauti Akili yake imeassociate na bomu au na bastola au na kitu kingine. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho kitaenda na watu wengi wenye trauma wanakuja kupata kitu kinachoitwa PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, ambayo sasa mara nyingi hii huwezi kutibu kwa maombi au kwa dawa za kunywa, lazima huyu mtu aweze kupata ushauri wa kitaalam ili aweze kupona hapo. Kwa hiyo madhara mengine madogo madogo kama uoga, watu wengi wataendelea na uoga. Nimeongea na wazazi wengi wanasema mtoto wangu anaogopa tena kulala mwenyewe, sasa hivi tulishamwacha analala mwenyewe, sasa hivi inabidi arudi tulale naye kwa sababu anaogopa. Huo ni uoga. Kuna fear, hofu, kuna anxiety, wasiwasi, kuna viwewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vidududu vingi vingi vya kisaikolojia ambavyo tunategemea kuviona kwa muda mrefu sasa.
Na ni kwa namna gani sasa hisia za huzuni au hofu zinaweza kuiathiri jamii kwa sasa na siku za baadaye?
Bahati mbaya, hisia hizi za hofu, wasiwasi, viwewe zina athiri ile emotional stability au uimara wa kihisia wa mtu. Ili tuwe na jamii iliyo mentally stable yenye afya ya akili bora, tunatakiwa jamii ambayo watu wana uwezo wa kumudu hisia zao. Hivi vitu vinafanya zile hisia zinakuwa weak, zinakuwa dhaifu. Kwa hiyo tunakuwa na watu ambao tayari katika afya yao ya akili wako unstable, hawajiwezi. Sasa hawa watu wasiojiweza hatutegemea ataenda kuwa mzalishaji mzuri ofisini kwake. Hatutegemea atakwenda kuwa mke mzuri, kwa sababu ataanza kugombana na laumu kila kitu, mwisho wa siku anapigwa vibao. Hata tunaanza kuja kushughulikia tatizo la ndoa, kumbe limetokana na udhaifu uliotoka kule. Hawa watoto ambao wanakuwa na udhaifu huu hawezi kwenda kufaulu darasani. Unaona, hawezi kwenda kusoma vizuri. Uwezo wa kumbukumbu hauwezi kuwa ule. Uwezo wa watu kufikiri hauwezi kuwa ule. Unaona, hofu inayotendeka inawafanya watu wanakuwa dhaifu. Na bahati mbaya sana watu wengi hawajui kwamba uimara wa kihisia unapopungua una uwezo wa kuathiri mwili ukapokea magonjwa. Yaani kuna nafasi, research nyingi zimeconfirm uimara wa kihisia unapokengeuka, unapoumizwa, una uwezo wa kushusha hata immunity, yani uwezo wa mwili kupambana na magonjwa.
Okay, na nimekupata vizuri Dokta. Sasa kwa watu wa namna hiyo ambao wamepoteza ndugu jamaa na marafiki, ama wana majeraha, ama wengine wameshuhudia matukio hayo ya vurugu wakati zikiendelea na mengine kadha wa kadha, sasa ni hatua gani ambazo wanaweza kuchukua za kisaikolojia zinazoweza kuwasaidia ili kuanza safari ya uponyaji?
Moja, ninasisitiza na narudia tena kwamba ni vizuri kila mmoja achukue tahadhari na kuhakikisha anaongeza uwezo wake wa kuwa salama yeye binafsi. Nchi inaweza ikatoa au serikali inaweza ikatoa measures za kiusalama kwamba jamani, msitembee hivi, msitoke hapa, lakini mwisho wa siku uponyaji unaanza na usalama wa mtu binafsi. Kwa hiyo kabla hujasubiri uongozi au mamlaka kusema fanya hivi usifanye hivi, kila mtu binafsi ahakikishe anajilinda, anakaa katika mazingira salama, anahakikisha yuko na watu salama. Tuko kwenye kipindi ambacho yamkini inaweza kuwa ngumu kumwamini kila mtu. Linda mtoto wako kama ni mtoto wako, kama anakwenda shule, kwa sababu uponyaji wa kwanza unaanza kwenye mtu aliye salama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni vizuri kama unaweza kurudi kwenye zile routine life, yani vitu ambavyo umezoea kuvifanya mara kwa mara, basi ukaanza kuendelea kuvifanya. Kama ulikuwa unafanya basi uendelee zaidi, kama ulikuwa ufanye basi ujifunze kuanza. Routine ni vile vitu ambavyo mtu alizoea kuvifanya, yani unajitengeneza kama culture ya kufanya binafsi. Okay, kwa mfano kuamka asubuhi na kufanya mazoezi ni routine culture. Mtu kwenda kwaya ni routine. Mtu kwenda kwenye ibada sala tano let's say ni routine. Yani vile vitu ambavyo ukifanya mara moja basi unakifanya mara kwa mara, mara kwa mara. Tabia hizo zinakusaidia kufanya focus yako isikae idle, alafu ukaanza kuwaza mabomu, risasi, watu waliokufa, picha za ajabu. Unaiweka inakuwa busy, kwa sababu hata Waingereza wanasema an idle brain is a workshop of the devil, yani akili iliyo tupu ndio ibilisi huingiza vitu vyake. Sasa mara nyingi negative emotions, hisia hasi, hauhitaji kusoma au kuwa na degree ziingie kwenye akili yako, zinaingia bure haraka iwezekanavyo. Lakini positivity inahitaji ujifunze kuiweka. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza vitu ambavyo vina occupy focus yako na mind yako zaidi kuliko kuruhusu vitu vingine. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Tumeumbwa na Mungu, tunapokaa na vitu ambavyo negative ndani yetu tunapata shida sana. Nimesema vitu vingine vinageuka kwa magonjwa. Kwa hiyo sisi kama jamii, sisi kama familia, ruhusu watu kujieleza. Mtu anapoongea alichokiona, alichokisikia, asikatazwe au simkataze, mkaribishe, mwambie unasemaje, msikilize. Kama ni mtoto anaeleza, mwache, kwa sababu mara nyingi kuzungumza ndio kutoa vitu vilivyoko ndani. Mtu aliyezuiwa kuzungumza kwa mdomo anaweza akaja kuzungumza kwa action. Tumefanya tafiti, watoto walio na wazazi wanaowazuia kuzungumza wanaharibu vitu, wanavunja vitu. Unaona, mdomo ukizuiwa, mikono itafanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri tuwe huru. Sasa namba 4 ya hiyo, huyu mtu anayezungumza, ukiona kwamba kuzungumza bado hakukusaidii kupona, hakukusaidii kuwa na any development ya kihisia ndani yako, tunashauri upate ushauri wa kitaalamu.
Dokta, tunawezaje kuwasaidia watu hawa kwa maana ya kuwaponya kama ulivyozungumza kwa njia hizo pasipo kutonesha vile vidonda ama kuwarejesha kwenye maumivu ya nyuma?
Swali zuri, swali zuri. Nakubaliana na wewe, kuna uwezekano mkubwa wa kufikiri tunaponya alafu au wa kutengeneza mazingira ya kuwaumiza zaidi. Vitu vichache ambavyo naweza nikasema kwenye swali lako ni kwamba wanasema hivi, mtu anayeumia kihisia anaweza kwanza anakuwa more emotional. Huyu mtu ambaye ameumizwa kihisia anakuwa sensitive kuliko kawaida. Anaweza kuwa mtu wa lawama, anaweza kuwa mtu anayelalamika, anaweza kuwa mtu anayetukana kwa sababu ameumizwa kihisia. Baadhi ya vitu vya kuwasaidia hawa watu ili tusiwaongezee maumivu, moja nafikiri na la muhimu ni kama wako wanaohitaji support, msaada wa aina yoyote, kama mazingira yanayowazunguka au mamlaka zinazowazunguka au uongozi unaowazunguka ukiweza kurahisisha mifumo ya wao kupata msaada. Nitakupa mfano. Let's say kuna ndugu, kwa mfano mtu kufiwa ni jambo moja, kujua ndugu yangu amefariki ni jambo moja, kuweza kumzika yule mtu kwa muda ni jambo lingine. Kumzika kwa muda kunapokosekana urahisi, tayari huyu mtu anaongezewa jeraha. Anapojua amefariki akachelewa kupata ule mwili wake, inawezekana ikawa ni kutokana na sababu za kawaida kabisa na ni logical. Anaweza akaongeza lawama, akaongeza kuchukia, akaongeza hivyo. Sasa kama changamoto moja imeshatokea, alafu huyu mtu akasaidiwa kupunguza bureaucracy au tunaita nini, urasimu, kwenye kumsaidia kufanya haya mambo yake yanayohusu mwili huu haraka, akapata support, isimuwekee tena vikwazo, huyu mtu hatotumbukia kwenye makwazo mengine, hatotumbukia kwenye changamoto nyingine. Labda la pili, yule mtu kule anakoenda, kama kuna uongozi wa lile eneo au kuna mamlaka ya zile eneo, nazo wakiwasaidia kurahisisha mambo ya haraka, let's say ya kuzika, vibali na vitu kama hivyo, itapunguza wao kulaumu na kuona na kuongeza chuki. Baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa kama masharti, vikiwekwa kwa muda fulani na vikaondolewa baada ya hali kuwa shwari, itasaidia zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinafanya watu wengine maisha kusimama kwa sababu wanasubiri vitu vingine. Let's say kwa mfano sasa hivi na uhakika mitihani ilivyosogezwa, kuna watu walikuwa wamepanga labda graduation yao, wamepanga kwenda kwa watoto wao, wamepanga. Tuna issue ya usalama, lakini the more inapopangwa kuna watu wengine vitu vinaharibika. Ni vizuri tuwe salama, lakini inapowezekana kutoa taarifa kwamba imefika hapa, imefika hapa, itakuwa hivi, watu wanaweza kupanga mipango yao. Vyombo ambavyo vimefika point labda vya usafiri, watu wawe rahisi kusaidiwa kwenye kureschedule ticket zao. Unaona kama juzi TRC watu ambao walishindwa kusafiri tarehe 29 mpaka hapo wasafiri hapa. Inasaidia watu kupunguza maumivu yao, kwa sababu at least vitu vinafanya nini? Vinaenda, kuliko watu kukaa anaongeza swali, anaongeza swali, na maswali mengine unajiuliza wewe mwenyewe, unashindwa kujijibu mwenyewe, tunaita hypothetical question. Kwa huyu mtu anazidi kubeba mzigo ambao badala ya kumwekea dawa kwenye kidonda chake, unamuongezea chumvi kwenye kidonda chake. Yes. Kwa hiyo kila mtu wazazi wana wajibu wa kuwasaidia watoto wao nyumbani kupona, na sio kuendelea kuwapa mahadisi ya ajabu na kuwapa picha za ajabu watoto wao waendelee kuumia. Kwa kila mtu anawajibika kwenye eneo lake.
Na ninyi kama wanasaikolojia basi na shaka, lakini pia tunaweza kuhusianisha na watu wa dini au viongozi wa dini, mna nafasi gani kwa nyakati kama hizi hasa kwenye kuweka vizuri saikolojia za watu na kuwaponya?
Na mimi niongee watu ambao aidha wataalam lakini pia viongozi wa dini au viongozi wa imani. Hao viongozi wa imani bana wako wa imani nyingi. Tanzania tuna uhuru wa kuabudu, Mungu ni mwema ametupa uwezo au uhuru wa kuabudu au haki ya kuabudu, na tunaheshimiana kwenye imani zetu. Sasa yoyote ambaye ni kiongozi wa imani, ushauri wangu binafsi, ambaye yupo katika kipindi hichi, kati ya vitu ambavyo anaweza akasaidia watu hawa ambao ni waumini wake kupona, moja ni kutambua ya kwamba wameumia. Unapokuwa na mtu ameumia alafu hutambui kwamba ameumia, ni kumuongezea jeraha, sio kumponya. Inawezekana watu kwenye hizi makanisa na misikiti na imani wakawa wanatofautiana milengo ya fikra za kisiasa, za kijamii, lakini unapokuja ukawa kiongozi wa imani, wewe unakuwa unaleta mwamvuli wa kuwakusanya hawa pamoja. Wao wakigawanyika, jamii hii ya watu wenye imani inagawanyika zaidi. Na ni kwa nini nasisitiza watu wa imani? Ni kwa sababu imani ina involve au inachukua hisia ya mtu kwa kiasi kikubwa sana. Namba mbili, akawatia moyo. Kutambua ni ku acknowledge. Yaani unaishia tu ku acknowledge, jamani ninatambua, poleni. Lakini kuwatia moyo ni kuzungumza maneno ya kuonyesha kwamba kesho yao ipo. Bado wana kesho yao. Tunapoenda ni pazuri kuliko tulikotoka. Kuwaonyesha tumaini, unaona. Hiyo inawezekana ikafanya. Lakini la tatu na la mwisho, pale wanapopata nafasi ya kushauri. Kuwashauri wale watu walioumia, kuwashauri viongozi wa wale watu walioumia, wa maeneo walioko au maeneo. Mnafahamu watu wa imani kwetu tumewapa status, yani tunawaheshimu sana. Na ndio maana kwenye vitu vingi vya serikali nao wanahusika. Kwa pale ambapo kunatokea nyakati ya kushauri, kushauri kwa kweli, basi nao watumike kufanya nini? Kushauri. Wakigundua kabisa kwamba wanalinda maslahi ya wale watu walioko chini yao.
Asante sana. Na je, taifa linawezaje kuanzisha labda mchakato wote wa tunasema healing, maana ya uponyaji baada ya uchaguzi kama au matukio kama haya?
Sasa kati ya eneo moja ambalo taifa au uongozi mkubwa unaweza ukasimama kwenye kusaidia ni kuhakikisha moja, msaada unatolewa. Yaani aina yoyote ya misaada. Unafahamu tunapofika kwenye level ya kutoa msaada, tunaenda zaidi ya itikadi au zaidi ya misimamo ya imani au fikra na vitu kama hivyo. Unasema kwanza ngoja apone au ngoja wapone warudi barabarani, alafu tutaongea mambo mengi. Lakini cha kwanza huwa mara nyingi ni uhai au ni afya. Sasa tunapozungumza afya hapa, afya imegawanyika. Tuna afya ya mwili, physical body, physical health, alafu tuna afya ya akili na hisia, tuna psychological and mental health. Sasa hao wenye psychological health ni wale walioumia directly na indirect, yani walioumia wenyewe kwa kuumizwa na hili jambo na wale ambao ndugu zao wameumia. Mtu labda amecheleweshwa kuzikwa mtu wake au mtoto wake hapatikani au mzazi wake hapatikani au amesikia yuko sehemu fulani na anamtafuta hamuoni, tayari huyu mtu hawezi kuwa emotionally yuko sawa. Kwa hiyo uwezekano wa msaada wa aina yoyote kutolewa kwa hawa watu utawasaidia sana kwenye kuja kuwa pamoja na kuwa na tumaini tena. Lakini namba mbili, inawezekana msaada ukawepo, lakini accessibility, urahisi wa kupata ule msaada ukiwepo, utamsaidia huyu mtu zaidi. Lakini tatu na nne, labda na mwisho, ni uwezekano wa wale watu ambao wako ni viongozi wa hawa watu, wao watu wanakwenda kuzika, kuna viongozi sijui wa kijiji, wa kata, unafahamu uongozi uko hivyo. Hawa watu wakiweza ku acknowledge, viongozi wao wakiweza ku acknowledge kwamba hawa watu wanapitia kwenye kitu fulani, mtu wanasema ndio maana mara nyingine ukimkanyaga mtu hata kwenye basi afu ukauchuna ukaendelea tu kuna nini, anakuangalia, anajua umemkanyaga, anajua ni bahati mbaya, lakini anasubiri nini? Alitegemea useme sorry. Na sorry sio kwamba utamlipia nauli au utamwambia basi nimekukanyaga nitakulipia nauli. Anaweza wala kwanza hataki, lakini anachotaka it's a courtesy tunasema Kiingereza, yani ni utu kusikia samahani Inamsaidia mtu kisaikolojia. Kwa hiyo popote ambako hivi vinaweza watu wao wakasaidika, itakuwa msaada sana sana kwao. Kuna vitu ambavyo ukija kusema nataka nikusaidie huyu mtu kupona, halafu imechukua muda mrefu, huyu mtu anakuwa ameshakata tamaa, ameshaona kwamba hafai. Na hofu yangu ni kuto kutengeneza jamii ambayo ina watu wenye hasira au watu wenye huzuni au watu wenye uoga au watu ambao tayari mentality yao ya uhai au ya maisha imebadilika. Natamani tuwe na Tanzania ya watu ambao wanapendana wenyewe kwa wenyewe, wanaheshimu mamlaka, wanapenda viongozi wao, lakini zaidi wanaona future yao kwenye nchi yao. Unafahamu kuna tofauti ya mtu kuona future ni kwingine, lakini kuona future ndani. Kuna watu ambao tunao Afrika ambao hawaoni future kwenye nchi yao, haamini kabisa kwamba anaweza akafanikiwa kwenye nchi yake na akawa na furaha, kwa anatafuta kwingine. Lakini tunatamani kuwa na Watanzania ambao wanaweza kuona future hapa hapa. Na mimi ninaamini kabisa kwamba pamoja na yote yanayotokea, inawezekana kuwa na nchi iliyo bora, jamii iliyo bora, jamii iliyo na mental health nzuri, tunaopendana, tunaoshikamana. Kila kitu kinachotokea kinatokea kwa sababu tunajifunza, lakini tunaenda mbele. Maisha yetu yanaweza kuwa bora zaidi kuliko hata yalivyo sasa hivi.
Na pasina shaka tumezungumza mengi na Dr. Chris Mauki ambaye yeye ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumezungumza naye hasa tukiangazia namna ya kujenga afya ya akili baada ya vurugu za uchaguzi wa Oktoba 29 kutokea hapa nchini Tanzania. Basi kwa nyakati zote hizo umekuwa nami Jerome Robert.